It's so sad. It's so sad.
Kwa hivyo venye boy anasema ni ukweli.
So sad na nini?
Ni kwanza kubali.
Mi sijakubali. For one, mi sijakubali. Lakini mbona yeye ana cheat? Ni anielezee mbona ana cheat hapo.
Si amekuambia ana cheat kwa nini?
Lakini the reason, lakini yeye mwenyewe hakuniambia.
Mi na cheat juu ni satisfy.
Alikuja kwangu akaniambia kuniambia.
Mi ushinda nikimuuliza. How comes tunaenda 13 minutes wewe ushadi angalia hiyo side ingine? Mi ni mtu unataka hadi unipeleke round kaa tatu ama nne. How comes unanipea kamoja? Obvious una
Hi guys, hold on kidogo. So if you're interested in learning Forex, whether online ama physical, our charges are 30,000 shillings na tuko located pale hivyo Spar Mall Kimbo. It is along the Great Thika Super Highway, third floor, room 2 T01. So if you're interested, you can call or WhatsApp this number. Aya, yes. Vepe, vepe, vepe.
Yeza yeza yeza.
Kwela, kwela.
Kwela kwela.
Yes, watu wangu wa power manzee, hapa tuko na kapu ingine moja maridadi zaidi, upande bado ni za Embu. So bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hillary Mashari.
Okay, what about you? Unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Susan. Eh? So this is a Susan and a Hillary. Hillary, unafanyanga nini?
Okay, ndo time nimemaliza kampo. So mi ni hustle hustle kidogo, lakini bado nakuwaga msanii, mi ni MC.
Oh, usha clear shule.
Nishaclear.
Ah, nice. What about you?
Mi hakuna job nafanya, niko tu home.
Umemaliza shule?
Eh.
Kampo that is.
Eh.
Ah, nice. So umetulia tu.
Eh.
Okay. So like for how long have you guys been dating?
Tunaenda kupiga miezi 6 hivi.
Na hiyo miezi 6 iko aje?
Miezi 6. Imekuwa tu poa, acha tuseme in everything lazima tu ung'ang'ane na mtu. Hata kama
Unapenda mama?
mama nampenda ndo maana niko naye.
Unapenda mzee?
Nampenda.
So watu wangu manzee, tuko hapa juu ya tunaita loyalty test manzee, tuna test the loyalty in the couple. Nisaidie hizo tenje tuingie mara moja kwa moja ndani ndo tujue mambo iko namna gani. Simu yako ni gani? Hii patia boy child. Patia simu yako boy child, shikilia boy. So acha tuanzie na simu ya mama tuone mambo iko aje. Wamesema wao wamemaliza shule. Yes, niweke password. Tuko kwa simu ya girl child. Sijui tuanzie wapi. Tuanzie upande wa messaging. Aha, Brayo B, acha tuone Brayo B mnaambiana nini? Aha, ni nini hakuna, niambie, hebu tuchat baadaye narudi job. Haya, M-Pesa lipa mdogo, kuna mwingine anaitwa Moss. Aha, si unikopeshe 100, aha, niokoe na 100. Si anakuomba do sana huyu mwanaume. Kila siku anakuomba pesa, unamtumianga?
Ah ah.
Okay, tutoke hapo kwa Moss tuangalie Devi. Aha, ni vile nilikuwa mahali hakuna net, nilipata injury, hakuna kitu kwa Devi. Devi Mother, aha, ujambo, congratulations NHIF nini nini. Hapo hakuna kitu. WhatsApp yako iko wapi?
Sina WhatsApp.
Utumiangi WhatsApp? Watumiangi WhatsApp?
Si tuseme mi unajua sishikangi simu yake sana.
Kwani mna chattingi wapi?
Okay, si uchat WhatsApp nashindwa ni aje hana WhatsApp.
Kwani WhatsApp yako iko wapi?
Nilifuta
Kwani ulifuta lini?
jana.
Ai! Hiyo WhatsApp haijaniinstalliwa Ken kitu mkiwa hapa. Eh? Haikuwa. Uko sure haikuwa na WhatsApp? Okay, haya shika basi. Hai.
Anakosaje WhatsApp na si ubonga WhatsApp?
Eh? Uko sure hujani uninstall hapa?
Ah ah.
Ndio usishikwe.
Ah.
Yaani ni kufanya hivi ili ukilie chat zote lakini usishikwe. Kwani wewe una cheat?
Ah ah. Huwa si cheat.
Mbona uli uninstall WhatsApp?
Basi ka uchat mbona uli uninstall WhatsApp?
What was the reason of uninstalling it?
Kwa sikuwa naitaka.
Unajua
Haukuwa unaitaka aje? Yet ndio huwa mnabonga na yeye na
si tunabonganga na wewe.
Na kwani lazima mtu akae na WhatsApp? Sio must.
sio must.
Yeah.
So ubonge na wasee wapi?
Si tunaweza chat ama mtu akiwa na haja na mimi ananicall.
Sasa mi sikiza Pluto, mi ni boy wake, nikipata haja yake nimpigie. How?
Eh.
Yeye ananga haja yangu.
Swali ya kwanza ndo akuwa na install, ana uninstall WhatsApp.
We hauna haja yake.
Una haja yangu.
Niko na haja na yeye lakini si ako na namba yangu, si anapiga.
So mmekuwa mkichat, uliona unaniinstall jana. So leo hamjachat na yeye WhatsApp.
Leo tujachat. Leo tujachat.
Uko sure ulitoa jana ama leo?
Eh, nilitoa jana.
What was the reason behind we kutoa hiyo WhatsApp?
The reason behind
Juu sikuwa nahitaji, zini ilikuwa inanibo.
Hai make sense though, Ken Kit, naona kama mmechezwa. Hiyo WhatsApp imeuninstaliwa.
Unajua mimi nikiwapata nimechukua tu simu direct, hakuna vile ati anaweza kuwa amepata chance ya kutoa.
Hapa.
Haikuwa.
Hakukuwa na WhatsApp.
Haikuwa.
Haya, sawa. Saidia simu ya boy child eh. Sawa basi. Niwekee password bro.
Lakini anakosa aje WhatsApp Pluto, kitu ya kwanza.
Kama wanasema haikuwa wakichukua simu basi, so nyinyi mlikuwa mshaona hakuna.
So for me juu niko na WhatsApp, sasa itakuwa aje hadi nyinyi? Mi niko na WhatsApp yangu hapa. Shika.
Acha tuangalie tu. Haya, Embu County peaceful whatever, Tawa ni boy ama ni dem?
Tawa ni boy.
Okay, tutoke kwa Tawa, Mama Kithinji. Oh, hiyo ni group.
Eh, ni group.
Nicholas Kasanga, hiyo ni boy, debate and talks team. Aha, Kate, acha tuone Kate mnaambiana nini. Aha, Kate anakuambia anko anauliza mbona hukuambia mambo ya graduation. Oh, uko among wenye wali graduate huku last Saturday.
Huo ni sis, huo ni sis.
Okay. Na hukuambia maanko una graduate.
Niliwaambia welcome, unajua saa niliwapigia. Yeah.
Murife, CEO, Yocha. Kuna acha tuangalie archive, tume archive. You know, kuna archives mingi but ni groups Esco main, Esco GNNP. Kuna msee umesave Lomli.
Yeah.
Huyu ni nani? Ni huyu.
Zi.
Mbona sio mimi? Kwani mimi umenisave aje? Tuanzie hapo. Umenisave aje?
Wewe kama una WhatsApp yangu, sasa mbona hadi wewe nikusave? Swali ya kwanza.
Sasa juu unakosa WhatsApp ndio maana unasave msee mwingine hivyo.
Lomli ni nani? Love of my life. Eh, bro. Who is love of my life? Haya, ni ati nimechoka akakwambia babe, aki unafanyanga ni feel vibaya na yet nikikwambia unasema ati hiyo unakuanga aje. Ukamwambia but we si uko sana tu juu yangu kulala, si ndio? Hujai rada mi wezana na usingizi. Akwambia babe, sivyo, yani unafanyanga nisikie vibaya, hulali ukiwa kwa watu but ikifika ni mimi hadi sijui nikwambia aje watu wagani. Akwambia ni kweli, kama ndo tukosane, sijui hapo nini mlikuwa mnakosania. We kama tutakuwa tumebaka ha? Kwani unalalanga peke yako azini kwa bed eh? Oh, si usikiangi wakienda shule ukamwambia na waamshanga we na vyenye unapenda kulala. Acha tuendelee, naelewa sasa wewe ndo unamtayarishanga. Huyu ni nani bro?
Acha tuseme ni beshte yangu.
Beshte yako aje unamsave love of my life?
Bishta yake aje mnaitana babe na nini? Na umemsave hadi love of my life. Naona hadi ndo huyo kwa amekutumia hadi picha zako, picha zake na si moja ama mbili.
Hebu nielezee kwanza. Hebu nielezee.
Ni beshte yangu for real.
Beshte yako kiaje?
Okay, ni beshte yangu sababu anataka time yangu na ako na time ya kuchat na mimi. Wewe hata huna time ya kunieka kwa simu yako.
Ulikuwa unamuuliza how's my soulmate, akwambia fine, nimekumiss, I miss you more. Mi tena sana babe. Turudi lini babe, nitakushow juice uko sure.
Sikia mnaitana hadi babe. Hadi babe, hadi beshte anaitwa babe. Eh? Unaita beshte yako babe.
Baby nimekumiss, I miss you too.
Unasema ni babe.
Ah,
Kuna tu video ulimtumia ile ya open, ile ya V1s, akwambia haki unafanya nikumisi zaidi, sijui nini hizo ulikuwa unamtumia.
Huyu ni beshte yako kiaje?
Naona akikwambia muende na nyama mpike.
In short ni rafiki yangu tu.
Rafiki aje?
Oh, dem ni rafiki yangu.
Rafiki aje?
Rafiki aje bro. Huyu msee mnaitana, huyu ni inakaa ni msee mmekuwa kwa relationship for long bana.
Eh, ni mtu mna date.
Eh?
Hmm?
Bro una cheat. Una cheat na huyu love. Kwanza ukiwa umemsave love of my life.
Man, Pluto unajua man, sijui nikuambiaje. Unajua Mtu ndo ujijua, and as men inakuanga hard kuongea, hata nashukuru umekuja. Iwezi kuwa unafeel hata ana install WhatsApp juu hata most of the time achatingi na mimi. Hadi ukifuatilia huko chini utaona text zake ziko huko chini. Dem ananga interest yangu. Na hata acha kwa simu pekee. Manze hadi story hizi zingine za huku manze Airbnb kwa nyumba hapendi. Sasa nitafanya.
Sasa hiyo ndio inafanya. Wewe mwenyewe uliniambia nikakataa kukusikiza.
Okay, nimebonga na mi bro, hadi nimebonga na mabeshte wangu nikiwauliza nitafanyaje, but unajua mi ni mwanaume. Mwanaume kuna vitu unahitaji, unaona? Si lazima wewe mwanaume ushinde ukielezea manzi yako kenye unataka. Kabla hata ukuwe umejieleza, manzi yako anafaa kuwa anajua nini unataka, but yeye anaanga hiyo time.
Sasa kama sinanga hiyo time, the meaning hiyo ni excuse uko nayo sasa.
Si excuse.
Ni excuse.
Si excuse. Kitu kaa sahi, acha niseme tu ukweli. Hiyo story ya bed. Uni manzi naingia na yeye kitu kaa dakika, hata si dakika 30, dakika 15, mrembo ashaanza kucomplain aje. Yeye hataki story. Yeye hadai hii mambo. Yeye ashamali.
Nishamaliza.
Mi bado niko waiting bana. Sasa amenipenda bana, ana ntadu.
Sasa that is the reason unanicheza.
Sasa huwezi ni satisfy. Unajua mi nataka satisfaction. Wacha kuwa nakupenda, si ndio? Mi nataka unisatisfy kama mrembo wangu. Eh?
Yaani tumedate all for those months but all those mimi umepata simu yangu nikipali na kucheat. Eh?
Okay, kwanza hebu jibu haya madai anasema we umsatisfy.
Kama mimi namsatisfy.
Satisfaction hata ni kamoja, hata ifikangi dakika 30, 15 minutes mi ushana.
Kwani wewe mwenyewe unatakanga aje?
Mimi hadi unge mi ni mtu nataka, mi ni mwanaume, unaona? Mi hadi sometimes yeye complain ati sijui namuumiza, unaona? Ati sijui nimekaa sana.
Yes, ndio sema mabeshte wako huko nje wanasemanga bila hata ukaangi. Na kwa nini tukikuja kwangu unataka kukaa?
Mabeshte wangu wa gani?
Si mabeshte yako au mademu wenye unachat huko nje.
Unajua sasa mtu kama ananikubalia tunaenda hapo ananisatisfy, eh? Mi niko sawa. But Pluto siwezi kuwa na kuprovidea kila kitu. We ni mrembo na kam kukucheki, nimetafuta time nikam nimuone.
Unaniprovide aje kila kitu?
Unaona? Unasikia tumemaliza shule. Mi naenda kumuona. Lakini hao comes unanipiga dakika 5 alafu unaanza hata kucomplain ati nimekuumiza sijui hiyo. So hiyo ndo reason.
So like sexually you guys don't have a healthy relationship.
Yeah, acha niseme tu ukweli. You don't.
So your main issue na cheat kwa sababu ya hizo stories za bed.
Yeah, she doesn't. She doesn't. It's true, she doesn't.
Lakini wewe unasema unanisatisfy. Kwani sio dem ndio unapelekeanga pesa? Mimi unanisatisfy na?
Okay, acha nikuulize last three, ukiongea ukweli. Tumenini lini? Bonga.
Siwezi kumbuka, lakini for one kwani ni must?
Unasikia Pluto? Haezi kumbuka.
Sio must.
Unasikia hata anasema si must.
Eh.
How comes too much work without play makes Tom a dull boy. Sasa mbona unichokeshe? Ai. Hadi wewe hiyo iwezi. Mimi nahitaji play.
Si hata wewe unataka, si wewe unacheza nje.
Haiwezi kuwa unakuja kwangu tu nikuonange.
Eh.
Hiyo ni ukweli. Unaona? That's why mimi inanipush niende mimi nikatafuta venye mi
So wewe mnataka mdate lakini hakuna mechi unampea.
Mimi nampeanga, lakini niongee ukweli.
gani mechi ngapi unanipatianga rounds ngapi?
Kwani lazima uko na account notes ngapi unataka kupewa?
Mimi bro, acha niseme tu ukweli, huwezi ni satisfy na round moja.
Hata before tuongelee hapo, hebu niambie mbona unanicheat. Nataka kujua mbona unanicheat.
Si ati mbona nakucheat, si mbona nakucheat.
Unielezee mbona unanicheat. Mbona
Hata yeye it's so sad. It's so sad.
so sad na nini?
Kwa hivyo venye boy anasema ni ukweli.
Ni kwanza kubali.
Mimi sijakubali. For one mimi sijakubali. Eh, lakini mbona yeye ana cheat? Ni anielezee mbona ana cheat hapo.
Si amekuambia ana cheat kwa nini?
Lakini the reason, lakini yeye mwenyewe hakuniambia.
Mimi na cheat juu unisatisfy.
Alikuja kwangu akaniambia, kuniambia.
Mi ushinda nikimuuliza how comes tunaenda 13 minutes wewe ushadi angalia hiyo side ingine. Eh? Mi ni mtu unataka hadi unipeleke round kaa tatu ama nne. How comes unanipea kamoja? Obvious unadhani okay, acha nikuulize swali. Mi hupenda for hizo hours long. Si juzi nilikuambia nimetoka after tumefanya ile kitu. Unadhani nilienda wapi? Mi nilienda kumalizia zenye mi hukunipea. Mi hutaka 4, wewe unanipeanga 1. So ndo maana huyo Lomlo, huyo ndo mi natafuta naenda mi tunamadiana na esto.
Unatoka kudishi unaenda unadishi wewe mwingine.
Sasa tutaduaje bro, na mi nataka satisfaction. Dakika 5, dakika mi ni mtu nataka masaa.
Mbona wewe complain?
Mimi sina complaint, tunamuuliza mbona ananicheza.
Lakini yeye mwenyewe kwani
Si hivyo venye anasema ni ukweli, like wewe unachoka au like
Eh, mimi huwa nachoka na yeye.
Ah, niambie sasa kama unachoka na mimi na 15 minutes bana.
Kwani lazima ucheze nje?
Okay, sasa unataka, okay, unajua, okay, mi hapa naelewa, acha si support cheating, but mi na try ku reason na boy child juu na try kuelewa. So wewe mkishachapa ile tu round ya kwanza 7 10 minutes 15, wewe una feel umechoka.
Eh bana, shachoka.
Eh, mimi na feel nimetosheka.
Alafu Na mimi
Na yeye?
Si hata yeye anapaswa atosheke.
Au comes. Mi sifai kuwa natosheka.
Hapana. So wewe ukitosheka, wewe una assume yeye anafaa kuwa ametosheka.
Una assume niko fiti.
But mbona akikuja kwangu anajifanya anajua, lakini mabeshi yake huko nje wanasema anaendanga hata round mbili na anachoka.
Mabeshte wangu wagani?
Mabeshte wa gani?
Si hao wake kama hapo hao wamesave hivyo.
Lakini hakuna mahali wamesema. Umetoa wapi hiyo information?
Wewe umetoa wapi information?
Si napatananga nao mabeshte yake wananiambia. Huyu amekuwa akicheat, amekuwa akicheat si for one huyu.
So unataka
Nimempata na anakuwa akisema uongo. So mimi nikaboeka na yeye.
But so pole, sikuwa mi nimekuambiaga, but leo at least nime make things to the open. 6 months mi round moja unanitesa. Round moja unanitesa.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa hivyo.
Mi nitacheat.
Mbona ucheat? Wewe ulikuja kwangu ukaniambia the reason ya kucheat nitacheat juu ya hivi na hivi. Si mtu usema, hakusema.
Na wewe ucomplain, unamwambia utosheki.
Eh, huku complain.
Okay.
Eh, hakuni complain for one.
Mi ube, unaona kuna kitu moja, kuna kitu moja na Arsenal.
So hiyo sio issue ya kucheat.
Okay, ni dem yangu. Kama ni dem yangu nafaa kuwa nashinda nikimplead vitu zingine hadi wewe. Hii kitu inafaa kuwa free.
Automatically, yeah.
Automatically. So how comes? Anataka ni complain siku satisfied ndo aanze kunisatisfy. Acha nitafute satisfaction mbele kwanza.
Lakini mtu atashinda akienda na wewe unamuumiza. Kama ile siku tulikuwa tumetoka sherehe tukaenda kulala, uliniumizanga nikalala hadi hosi na bado unataka mtu afanyeaje? Eh.
Hebu rudia hapo.
Tulikuwa tumetoka sherehe tukaenda kulala, huyo akaniumiza, tulikuwa tumelewa.
Kukuumiza aje? Kukupiga?
Eh. Tukalala naye akaniumiza
Kukupiga ama kukuumiza sexually?
sexually.
Akakuumiza aje?
Yaani yeye huyu ukilala naye hata sijui anaumiza mtu. Sasa utashinda hapo ukikaa na mtu na bado anakuumiza.
Kukuumiza kiaje?
As in ukilala na yeye anakuwa so more strong, lakini yeye mkiachana na yeye haoni kama anakuumiza. Ukimwambia ni hivyo yeye hataki.
Ikawa atu nimesikia umetaja hosi.
Eh, nilibleed nikaenda hadi OC.
Na ulimwambia?
Eh, nilimwambia.
Akasema?
Kuna kitu alisema.
So Pluto, nikuulize, unasikia di story kaa hiyo, mi sikuwa najua ama hadi inajionyeshana yeye mwenyewe like tu hatufanye juu si uongo, alibleed. Sa unaona mi niko nataka, unaona, na saa alikuwa amelewa. By the way, acha niseme reason hata bleed hiyo siku hiyo ni kutake charge. Eh, kama kingpin unasikia nipeane hiyo siku tulienda tukalewa.
Bro, unajua ukisema hivyo ni kama unakubali kama ulirape mtu.
Sikumrape juu ye mwenyewe ndo anasema yeye ako sati, yeye alikubali, hata yeye ndo alikubali, so mi nilipata chance na yeye ni manzia.
So hiyo sasa hiyo ndo ile siku tu ulipata chance.
Yeah, hiyo ndo chance nilipata mzuri saa, lakini hiyo mambo tulisort.
Lakini sasa mbona una cheat? Mbona una cheat?
Na cheat juu ya hiyo.
Unajua, okay, inaweza kuwa dem hana shida na boy hana shida. So bro, acha nikuulize, juu wewe umekubali umekuwa ukicheat. Kuna madem huko hivyo nje like hawa bleed na mkifanya shughuli yenye yote mtafanya like inakuwa tu kawaida na unakuwa satisfied na huyo dem anakuwa satisfied. Wako.
Eh, wako. Ako.
Wako. Kwa hivyo kumaanisha hapa wewe hauna shida na boy hana shida.
Eh.
It's only that you guys are not compatible for each other. Wewe unahitaji tu msee anakuja aheme hapa dakika 2. Aishie. Okay, hii kitu inaitangwa libido, unaona? Kuna wase wako na high libido, kuna wengine wako na low libido. Kuna mse aji yake ya nini iko chini. Na kuna mse ujaisikia kuna wase udate unakuta hata unaweza kuta nao sometimes it is even opposite. Unakuta sasa dem ni yeye anaitisha. Yaani anaitisha chali hapo anapiga, yani anafanya hadi somersault. Lakini bado haezi ridhisha huyo dem. And in most cases unapatanga chali kaa huyo ako zile za anataka kujua Hey, kwani anajishukishia ako zile za hii, kwani sishibishangi dem?
Dem bana.
Hadi anaenda anatry nje anakuta haya, kumbe wanatosheka haraka huko hivyo nje, anajua haya, kumbe shida iko home.
Kumbe bana.
Sijui kama hamjaichukua maybe ile chance ya mnakaa chini mnajiuliza maswali. Mimi utaka hivi na hivi na wewe utaka hivi na hivi. Eh?
Okay, mi hutry. Mi hutry kukaa naye.
Lakini hujai niambia.
Okay.
Bro, inaweza kuwa maybe dem ako ile normal zone.
Sijai
Unaona? Ile normal yenye inafai kuwe, but wewe uko above normal game. Kwani wewe bro unataka ngapi, dakika ngapi ndio ufeel uko sawa?
I mean, for me dakika 7 zi. Tubonge story ya kachwani kupanda huko.
Dakika chwani kwa shot moja.
Eh, chwani ya Eh.
Eh.
Ai!
Ai, hapana, hiyo hapana.
Bro, dakika chwani
Ama tupunguzie juu mmeona kaa ni mwongo. Mi naweza hadi enda 30 tu chwani shot ya kwanza.
ya kwanza,
Eh, so yeye ananipea 6.
dakika 6.
Minus hizo uone anabaki na balance yangu ya ngapi.
We!
Hapana, hiyo haiwezekani.
Hizo dakika ziko juu, ndio maana hata mi for real uzuri umenipata na cheat na mmoja. Hata ukiangalia conversation mi huenda tu kwa huyo. Juu ni
Na huyu anakushibisha.
huyu
Huyu unasema huyu mwenye unacheat na yeye.
huyo ako fiti. Huyo tunapelekananga like ako fiti na mimi hata kama hata yeye kuna venye mi hupelekana tu na yeye.
Yeye hu complain.
Acomplainingi sana but pia yeye huteta masculinity kidogo.
Lakini mnapelekana.
Si huyo amekubali tupelekane, lakini huyu sita surely. Sasa unaona? That is where the problem.
Yaani wengine wakilia kamuimui, wengine wanalia hawataki.
Lakini
How come?
Eh?
hiyo sasa ndo the reason yako ya kucheat. Lakini ungekuja uniambie for one before uende ucheat. Umepata pale mimi na cheat.
Okay, sijapata pesa.
So we hauna boy mwingine. Unajua hatujapata kwa sababu hauna WhatsApp.
Hata ningekuwa nayo, hamngepata any cheating.
Ebu Pluto, kuna mtu anamuomba pesa. Hiyo ndo kitu ingine nimeona. Mbona anaomba pesa?
Lakini hajatumiwa.
Lakini sijaituma.
Eh?
Sijaituma. Si ningekuwa nimemtuma hata ungekuwa unaona text akisema ni asante. Sio mtumia. Natumia aje mtu pesa?
Saa hiyo ina shida. Lakini for me shida yangu tu kucheat na mi nimekuwa tu hadi honest. Ndo at least tujue vile tutasaidika.
So swali ni okay, hapa tunatry kutafuta solution, eh? Wewe utakubali dakika chwani kwa ya kwanza?
Ai, hapana.
Wewe unataka ngapi?
Mi nikitosheka pia napaswa atosheke.
Ah,
So wewe kwani wewe unatoshekaga na ngapi?
Tuseme 10 minutes.
Ushatosheka uko sawa. Hautaki kitu ingine.
Eh.
10 minutes peke yake.
Eh.
Hiyo tu shot, hutaki shot ingine.
Na anaangalia ukuta. Hiyo ndo kitu yenye unishtua sana. After hiyo hadi umuite aje, haezi, hadi anakunyang'anya blanketi anaangalia na huko, wewe unachokiwa na huko. So how comes? Mi ndo maana natoka naishi. So that's the main issue.
We acha niulize wewe sasa, okay, tupe solution, the way forward sasa.
Ai, mi hapana. Kama ananicheza hapana. Hatuwezi enda. Juu hata mimi mwenyewe nimeishi nikicomplain lakini sikuwa najua, sikuwa ishika hii simu yake, sishikangi simu yake. Eh.
So na juu ulikuwa una complain, ulikuwa una expect afanye nini juu bado yeye hajatosheka?
Hakuna kitu, si yeye akuja akaniambia. Unajua ukisema move away forward unapaswa unakuja unaongea na mtu unamwambia iko hivi na hivi, lakini yeye hakuja kuniambia.
Lakini si ulikuwa unaona wewe ndio umetosheka, si yeye.
Ulikuwa unaona.
Kuona hakuna shida, lakini si anapaswa aseme. Yeye hakuniambia.
Wewe bro unasemaje?
Okay, me as a man, mi kwanza naambia all men, they satisfy, try watu wa try kuunderstandiana. Sieri hata juu nasema natoshekananga na dakika 30. Sieri hata ongeze ifike 15 ba. Asikuwa anamaliza na 10, jioni kukatiza raha.
Wewe wanaume huko hivyo nje mnasikia.
Aongezee at least afikishe hizo dakika ziko hapo, ifike at least half hiyo 30 minutes. Tukue sawa.
But sasa unaona mi akinifanya 10 na bado una feel. So unaona itabidi tu nitoke. Sa that's the main shida yenye niko nayo.
We, hapa tufanye aje ma DVD? Any words of advice, mzee? Eh?
Hapa sasa kama mwanaume, jamaa tu aendelee tu na mwenyewe anamsatisfy juu sasa huyo jamaa sasa hata mimi kama mwanaume bana, hii kitu nataka.
Eh. Eh, jambo.
Eh?
Eh.
Mimi kama mwanaume dakika 7, ah, easy easy. Uongo.
Rembo unafaa follow.
Mimi na understand tu huyo boy na understand vibaya sana.
Ah. Mi sina any other problem. Ukimuuliza mi ni boy anajituma, kitu ya kwanza. Hakuna kitu ingine ana complain. Kama ni food nini, akitaka do mi namsukumia. Hakuna kitu simfanyii. But mbona usini satisfy? Net niko forefront kukufanyia vitu zote zenye unataka, but hutaki kurudisha mkono. Na wewe ni babe 6 months.
We, sasa mi hapa naweza tu waambia nyinyi hamko compatible for each other. Juu kama umeitry 6 months ikakataa kuwork, hii sasa ni ile mnaachananga kwa uzuri tu just because it didn't work out, eh? Ama unasemaje? Parting shot, tumalizie hii story.
Ai, mimi heri tuachane juu kama ananicheza heri kila mtu akae kivyake.
Uko ready kumwacha?
Okay, acha niseme kitu ya kwanza. Mi sina hiyo mind ati niache udem. Achanga kuchukulia kuachana kama ndo ati kitu inaweza end mashida. Pia maybe utaenda kwa mwingine upate ndo anakutesa zaidi. Mi nimekuambiaje, mbona tusishikane? Eh? Tumekuwa pamoja 6 months, mbona usifikishe dakika 15 at least? Hiyo ndo swali.
Hakuna. Aka kama wewe si mbona hiyo kitambo, ungekuja useme hivyo?
Kuachana sio solution.
Hiyo si reason, mimi sitakusikiza.
Okay, unajua tuna kitu ya kwanza tumekaa 6 months, si ndio? Nimekuwa ni sijakuwa nikicomplain, hata yeye anajua. Azamani nimekuwa nikifinyika, akiniambia ni hivyo nabaki na dedi ya ndani solo.
Yaani unaambia ni hivyo na wewe uja.
Ni hivyo, mi tu nasema tu sawa, but ikafika point hizi months ziko hapa mwezi wa nne wa tano, mi nikaona jo acha tu juu sitakubali nisafe. So how comes? Namwambia tu instead tu kuachana sio solution. Mwambia try, anaweza. So utaenda kuanza zero tena.
Eh, juu kama uko hivyo haiwezekani. Juu hiyo kitambo ungekuja useme the issue, lakini sasa ndo unaona uongeze issue.
Issue imekuwa
Lakini mbona kuisema?
mi nimekuwa hapo kukuonyesha like
Natry kukuambia like ulikuwa unafaa uone kwa sababu mko kwa relationship wote.
unafaa uone. Okay.
Hata wewe ukiongea na mabeshte wako madem nini nini nini, huku unasikia maybe wakisema mbili shot mbili tatu nne hivyo.
Kwani hawaongeangi?
Ah, mimi sikuisikia wakiongea.
Si wewe ni kamoja tu hiyo dakika wewe umetosheka. Na from sasa hiyo time after how long mtafanya hivyo tena?
Nitakaa, si kunalingana.
So unasikia? Kamoja
Na wewe unakuanga tu sawa.
Eh.
kamoja tunaenda long break. Sasa how comes mi unanieka long break hadi wewe?
Sasa hii sijui venye kutaenda but kama mtasolve kama hamtasolve. Sasa hapa sina la ziada, sina la kuongeza. But me I wish you guys all the best.
But yeye unajua anasema anaishia.
Eh?
Sasa hiyo ndo swali. How comes unaishia?
Juu si mimi nimepata ukicheat. Wewe umepata simu yangu na cheat.
Hatufai kuachana. Cheki, hatufai kuachana.
Ai, hapana. Wewe umepata simu yangu ikicheat. Nimepata simu yako ina cheat.
Okay, ulidelete WhatsApp jana.
WhatsApp haina issue, lakini si ungepata kwa text, kwani sijachat?
Umechat but si pia huko unabonga na wanaume.
Na sasa wao wanaume umepata nini ndani ikiwa issue? Wewe nimepata text, umepata nini ndani?
Iwezi kuwa hivyo. Mtu afanyangi, ukipata makosa mtu make up, si kuharibu kabisa.
Hakuna.
Tungesikizana na unajua tumetoka mbali na venye tumekuwa na dreams huko nyuma.
Ah ah.
Unaweza muongezea dakika.
Hakuna. Ah ah.
Aniongezee tu dakika.
Eh?
Kila mtu aende kivyake, ikifika hapo hapana.
Huwezi niongezea hadi dakika.
Ah.
Well, sawa.
Guys, acha tutry kusolve hizo vitu zingine behind the cameras tujue ni aje.